Ni kwa sababu fulani, mbona WHO, mbona taasisi fulani. Sasa ingekuwa inaweza, singetengeneza ya kwao. Ni upeo tu na kutafuta vijisababu vya kufanya mtu asifikie katika malengo. Ni upeo mdogo. Unajua ninavyoamini mimi, lakini unaweza ukawa kila unapopata shahada unakuendelea kuwa mpumbavu. Maana unajua kusoma ni lazima tuone tija. Kwa mfano wewe ni mchumi. Sasa mimi ndugu yako labda unipendi, ndio maana sioni faida ya uchumi wako. Lakini hata jamii nyingine kwa nini hainufaiki na uchumi wako? Leo ukiniuliza Msigwa, mimi nitakuonyesha watu 10,000 ambao mimi nimewatibu. Wamenufaika na elimu yangu na kipaji changu na maarifa yangu. Sawa. Sasa hichi kina maana kwa sababu bwana, hii kitu haifai, lakini badala yake ni hii. Na watu wamesimama sema kweli, hawatakosa kupinga, lakini kubwa litasema hapana, jamani, huyu mtu ametusaidia, umeleta ufumbuzi. Sasa mi sioni sababu za msingi za kwenda WHO kwa sababu target yangu mi, mama yangu alikuwa anauza sambusa, kwa hiyo mi ni mhodari sana kukunja sambusa. Kwa hiyo nilikuwa naona mazingira ya maisha ya kiwango cha chini. Kuna watu wengi wana uwezo mzuri, lakini nani awashike mkono? Ndoto yangu ilikuwa ni kutengeneza kiwanda ambacho kitakuwa na watu wenye designer, itakuwa na washauri, itakuwa na watu wenye kuwafanya mtu fulani na mtu fulani wajuane ili wasaidiane, ili waweze kutoka hatua moja. Mimi nimekutana na mzee mmoja, kwa mfano jipu liko hapa na hii sehemu ni mbaya, analihamisha lile jipu, analeta sehemu ambayo unaweza ukalifanyia upasuaji. Hii sayansi ipo Tanzania. Huyu mtu hajulikani, hanufaiki na anakufa maskini. Kuna dawa inauzwa Japani ya ngozi, kuna ugonjwa wa kubadilisha, wanasema hauna dawa. Japani wanauza $1,000. Ile dawa asili yake ni Kigoma, inatokana na mwembe. Wamekuja wa Japani kusoma, wameelekezwa, leo wanaizalisha kwao. Lakini tuna watu hapa wamekaa na masuti ofisini, wanaletea porojo hazina kichwa wala miguu, ni kwa sababu ya mamlaka yao tu. Lakini unamsikiliza, unajiuliza huyu profesa amepewa na shangazi yake au na nani? Unakosa jawabu kwa sababu sasa yeye ndio yuko pale, unafanya nini? Unabaki unamsikiliza. Lakini Afrika tuna changamoto. Kwa hiyo ndoto yangu ni hiyo ya lazima tuwe na sehemu ya kuzalisha kwa wingi. Na kinachochelewesha kingine mi sili riba. Kwa hiyo marafiki zangu wengi wananiambia tukope, sijui nini, naambia jamani, mkishaona mtu anavaa tai unajua huyu anakuja kunidai. Kwa hiyo huko mimi nasiamini kwenye kukopa. Kwa hiyo naweza nikaamini baada ya muda fulani tunaweza tukafika mbali, lakini Mungu mwenyewe akitaka tufike tutafika. Lakini dhamira ni kuwa na sehemu pana ya kisasa ya kuzalisha, lakini hii itatokana na wale vijana ambao niko nao, nione akili zao, utamamu wao, utulivu wao, kwa sababu unaingia sasa kwenye biashara ya dunia. Kwa hiyo lazima uwe smart kichwani, kuna ulinzi, kuna kila kitu. Usikurupuke tu unatafuta sifa mtandaoni au kwenye redio, utapotea na hutoinuka tena, kwa sababu unaingia kwenye mifumo ambayo watu hawataki kuguswa. Mrusi angekuwa hana nguvu, ingekuwa changamoto, angemmaliza, kwa sababu unaleta mbadala wa dola, maanake unaua mfumo wa dola. Sasa unaleta mfumo mwingine. Sasa pressure ya Trump, utapigana mwenzako, unajipanga. Lazima ujipange kwa utulivu ili uweze kufikia, lakini ukienda kwa kukurupuka haufiki mbali, kwa sababu changamoto ni nyingi na watu hawataki kuona mtu anasimama imara.
Swali la mwisho daktari, tumalizie hapa. Unafanya kazi na mataifa tofauti tofauti ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Je, kuna changamoto yoyote ambayo ulizozipata kwenye taasisi za maybe Wizara ya Afya ya nchi hizo husika?
Hapana, yani wenzetu wanaelewa sana, na ndio maana mimi naungana na Mkapa, elimu za Tanzania wakati mwingine sio elimu, ni roho mbaya. Kwa mfano tuchukulie Zambia. Hapa process ya kusajili dawa kipindi hicho sisi tunasajili, Zambia tulichukua wiki moja. Hapa tumesafa zaidi ya mwaka na ndio nyumbani, lakini Zambia tulichukua wiki.